Nimepokea back channel tatu, moja tunaye mtu hapa on stage kwenye speakers kwamba Mheshimiwa Ndugai amewasilisha barua yake ya kujiuzuru, lakini sasa mi nashangaa anajiuzuru wapi? Na yeye ni kama bosi wa muhimili amemwandikia nani kwamba naomba nijiuzuru? Kaka,
Anamwandikia katibu wa bunge, anamwandikia katibu wa bunge na anafanya hivyo chini ya ibara ya 84 ibara ndogo ya 6. Kwa hajakosea kama
okay, okay. Hii taarifa haijawa, kuna watu watatu wameniandikia. Kuna mtu mmoja
Jobu naye miyayusho, Jobu
jamani,
Mimi naomba mwongozo wako kwa kweli.
miyayusho.
Kaka Matojo, nitakupa nafasi, umefika muda sio mrefu, kuna watu hawajachangia, nitakupa nafasi, usijali mwanasheria,
Mimi sichangii tu, naomba mwongozo. Kuna kitu ambacho naona hakiendi sawa, wala sichangii.
nitakupa nafasi ya kutoa mwongozo. Kwa hiyo hizi taarifa ni tatu nimepata kwamba confirmed, you know, taarifa nimepewa taarifa tatu, lakini bado hatuwezi kuthibitisha kwamba Ndugai kaweka hiyo barua ya kunanili.
Alikuwa ni mtu mzuri sana kipindi kile akiwa naibu spika, kipindi kile akiwa na mama na Makinda. Na alikuwa pia mwenyekiti kipindi spika Sitta akiwa na nili. Kama nakumbuka kipindi fulani,
Kipindi kile ndo kipindi kile bunge limeanza mwaka 2010 2020, Ndugai alikuwa anaumwa. Baada ya kuteuliwa kuwa spika alikwenda matibabu India. Kutokea mzozo mkubwa sana kati ya naibu spika aliyekuwepo Tulia na wabunge wa upinzani, wakabidi mpaka wakina Mbowe, nadhani alikuwa ni Mbowe kati Mbowe nadhani kiongozi mwingine wa Chadema nimemsahau jina, walibidi waende India hospitali kwenda kuongea na Ndugai, bwana kuna mambo yanakwenda sivyo sivyo bwana. Akasema bwana, nikirudi jamani
msijali. Ndugai alivyorudi akaanza kwenda fresh kabisa na wapinzani. Kilichobadilisha Ndugai sio Ndugai, mamlaka ya huko juu ambayo tunasema ipunguziwe madaraka ile ya Rais Magufuli. Ndio maana Ndugai tukamwona kama mbona anaendesha bunge kama mwehu, lakini Ndugai kama Ndugai kabisa yuko smart sana kabisa. Labda ndio kama wanavyosema Chris na Doctor, na kwamba labda kama ni mtu wa principle labda jiuzuru, ondoka. Lakini je, Tanzania wangapi wanaojiuzuru mamlaka ya rais wanapotaka kufanya jambo eh?
Mimi.
Tuseme.
Asante sana. Nitakuwa very brief. I'm not a lawyer. Nitaongea experience nilionayo. Nimekuwa na Job kwa miaka 10. Miaka 5 ya mwisho nilikuwa kamishna wa bunge pamoja na yeye, tulikuwa na vikao vingi, lakini leo alikuwa sio Job, leo alikuwa na fake. Kinachonisikitisha kikubwa ni kwamba Ndugai amekuwa loyal kwa chama chake na kwa rais, lakini ameisaliti nchi. Ameisaliti nchi kwa sababu alichokisema, kama ambavyo wengine wamesema, hakusema kitu ambacho amekosea, lakini kwa sababu ya kulinda ugali wake na cheo chake na ile ego yake, ameswallow kidogo pride leo na kuwa ameonyesha unyenyekevu ambao ni feki wala haukuwa real. Ninachoweza kusema mimi toka day one niliposikia ile clip, niliona watu wengi sana walianza kumpongeza na kumuona kama ni hero. Hawezi kuwa hero. Kwenye Biblia kuna mtu alisema, je, jambo jema linaweza kutoka Nazareti? Na mimi nilijiuliza hilo swali, jambo jema haliwezi kutoka Nazareti kwa sababu Ndugai hakuwa hero, na yote aliyoyasema yale alikuwa anasema out of pride, kwa sababu ni mtu ambaye ni arrogant na alikuwa anaonyesha pride. Sasa alinasa tu kwenye mtego, hakupanga vizuri maneno yake namna ya kusema, akajikuta ameingia kwenye 18 ambazo hata haya matamko Chama cha Mapinduzi kinavyosema sio yake, it's not true. Haya matamko yalikuwa staged, isipokuwa baada ya kumbana kwenye kona ndio wameanza kujitoa ionekane kwamba hawa watu kila mtu amesema kwa capacity yake. That's not true. Wote wamezungumzia kwenye ofisi za chama, wameita press, wamemrarua kama walivyoweza. Kwa hiyo alivyo bendi ndio wakageuka wakasema, you guys mnanisikia? Hello?
Ndio mtani, tunakusikia mtani, endelea.
Okay. Alivyo bendi ndio Chama cha Mapinduzi kinajitoa kusema kwamba hakihusiki. Tukienda kwenye uhalisia, Westminster Parliament au mabunge ya Commonwealth ni three line whip.
Kwa hiyo kwa kawaida hii three line whip huwezi kuvua nguo chama chako au kiongozi wako hadharani, vitu ambavyo hamjavijadili kwenye party caucus. Kitu ambacho Ndugai kama angetaka kufikisha ujumbe wake alipaswa aufikishe, angetafuta wabunge hata 10 ndani ya bunge ambao angeipeleka hiyo message waianzishe ndani ya bunge, yeye aongoze hiyo floor kusudi hiyo message imfikie mama, ionekane bunge limefanya. Lakini kwa yeye kusimamia na kusema haya maneno kwa taratibu za three line whip, lazima angekaa bwana, angebanwa. Kwa bahati mbaya hata tulipokuwa bungeni kuna wakati, kwa sababu spika anatakiwa awe ni refa, ni mwamuzi, lakini alikuwa akiingilia michango, wakati mwingine anachangia yeye zaidi kuliko wabunge, wakati mwingine alikuwa na nyewe ni mashahidi, alikuwa na speeches zetu hasa wapinzani, alikuwa anaamua labda kurasa 5 zitolewe kwa sababu tu alikuwa anataka kumfurahisha JPM. Kwa hiyo ninachoweza kusema ndugu zangu, kwa bahati mbaya sana wote hapa najua tulio wengi hapa tuna champion tupate katiba mpya tukiamini kwamba ni mwarobaini, lakini hata hii katiba tulionayo, kama tungekuwa na watu ambao ni right people, watu ambao ni reasonable, watu ambao ni wazalendo, kwa ufinyu wa katiba hii tulionayo bado at least wangewa respect wananchi. Lakini kwa bahati mbaya we don't have right people in those big and huge position kama akina Ndugai ambao wapo kwa ajili ya matumbo yao, they don't care kuwa watiifu kwa taifa lao. Actually uzalendo ni kuiprotect nchi isitekwe na government. Sasa Ndugai amekubali kabisa kwamba bunge litekwe na government na kwamba amewauza, pamoja na kwamba wabunge walipatikana kimagumashi, lakini bunge ameliuza, hana uwezo tena. Alipokuwa anaonyesha unyenyekevu wa leo ule ambao pamoja kwamba ni feki, lakini hana uwezo wa kuikemea serikali. Ni mtu ambaye ana change goal post now and then, ili mradi na mswiti yeye. Kwa hiyo nachotaka kusema ndugu zangu, tunadai katiba, lakini tunalo jukumu kubwa. We need good people, we need right people, watu ambao ni wazalendo, ambao hawatangulizi maslahi ya matumbo yao kabla ya maslahi ya Watanzania. Tunataka states people, statesmen ambao they think about coming generation, wanaoiona Tanzania bora zaidi kuliko tunavyoishi. Hawa watu wengi, idadi kubwa ya watu walioko ndani ya CCM wamekaa na position kubwa. Hebu tumchukue Ndugai, rudisha miaka 6 iliyopita, statement alizoongea, alivyo behave ndani ya bunge, kiburi na arrogance ile, alivyojipendekeza kwa Magufuli. Wachukue watu kama akina Kabudi. Hawa ni watu ambao wana sauti, wanapewa nafasi kubwa, ambao walitegemea waonyeshe njia, lakini wamefeli. Kwa pamoja na katiba tunayoitaka, kama tukiwa na katiba tukawa na watu kama wakina Ndugai, wakina Kabudi, wakina Polepole, wakina Makonda, hiyo katiba nayo itakuwa useless kwa sababu hawataona aibu kuvunja katiba. Kwa hiyo mimi nadhani ni vizuri tu kama tunaweza, hata kama inaweza tusifanikiwe, tukusanyike wengi, tutie sahihi, lile bunge ni la kwetu, tuonyeshe hasira kwamba tutafute hata sahihi labda hata kwa mtandao labda milioni 20 kwamba huyu mtu hafai, hawezi kuisimamia serikali kwa sababu ni flip flopper namba 1, ana change haraka haraka hivi, hatusaidii kabisa mtu kama huyu. Kwa hiyo nilikuwa nadhani tungeweza tukaanzisha movement kama wakati ule kuna mwimbaji mmoja tuliwahi kumfanyia ile nani ya kumpinga, it worked to some extent. Kwa hiyo na huyu apate pressure, amekiri kwamba mitandao ina nguvu, wote tuandike, tupinge, tumwambie, tumchore vikatuni, tumkoseshe raha, kwa sababu wajibu wa bunge sio kukula. Amefyata mkia mbele ya government. Ni aibu kubwa kwa nchi hii kuwa na speaker ambaye anaongea vitu ambavyo kesho tena anageuka ni flip flopper namba 1. Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani pamoja na mambo mazuri, wala hahitaji kutetewa hata chembe moja. Ameliharibu bunge, limekosa ladha, ni bunge ambalo halitusaidii, hamna msemaji wa wananchi katika lile bunge. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye hatufai na wala sikutegemea chochote kutoka kwake. Na waonea huruma ambao wengi mlimpigia debe mkamfurahia, kwa sababu mimi najua it's like a scientist. You marry science today, tomorrow you are a widow.
Wanasemaga yani kesho atakuacha kwa sababu atakuwa amegundua kitu kingine, amebadilika. Ndio alivyo Ndugai, huwezi kwenda naye dakika mbili, anakugeuka dakika moja, ili mradi haya ana maslahi nayo. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, tumpe pressure kubwa akose raha, kama wakati wetu tuliendelea na ile pressure wakati wa viti vile wale COVID 19. Ya kwangu ni hayo, nashukuru sana.